Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kile tunachokupa, kwamba sisi wanavumbua TV kama kawaida yetu kwa sasa tumepiga kambi South Africa, Afrika ya Kusini, kwa Madiba huko kama kawaida. Kama unavyojua hivi tunavyoongea tuko live kwa Madiba live, ambako kiukweli TV nyingi sana zimeshindwa kufika. Kama unavyojua nauli tu ya kuja kwa Madiba sio jambo dogo, na ukizingatia ni kwamba watu wengi pesa ni tatizo, lakini sisi kwetu kwa sababu tunajua kazi yetu ni kukuletea taarifa, tumeamua kuja mpaka kwa Madiba. Naam, kama kawaida leo tunapozungumza kuna mechi ambayo imemalizika hivi karibuni, yani dakika chache zilizopita, ilikuwa ni Simba dhidi ya timu inayoitwa Orlando Pirates. Kama unajua Simba iko katika mwendelezo wa kucheza mechi zake za kirafiki katika nchi ya Afrika Kusini iliko kuja kupiga kambi. Naam, kama unavyojua mechi imeweza kumalizika na Simba kuzidi kuibuka majogoo kwa kuweza kushinda jumla ya magoli 3-2. Naam, kama mechi saizi ndo refa anapuliza kipenga cha mwisho kuashiria kabisa kwamba mechi imekwisha, na wanavumbua TV tunakuletea exclusive live kwamba Simba imeweza kumpiga Orlando Pirates magoli 3-2. Naam, magoli ya Simba la kwanza limefungwa goli la kwanza la Simba limefungwa na mchezaji anayeitwa Meddie Kagere. Kama unajua Meddie Kagere ameweza kupachika goli hilo mnamo dakika ya 21 ya mchezo. Meddie Kagere ameweza kupiga goli la kwanza dakika hiyo. Naam, dakika ya pili ni yule Msudani wa Simba. Msudani wa Simba naye ameweza kupiga goli leo na kuashiria kabisa kwamba ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kuitumikia Simba, na goli lake limeweza kufungwa mnamo dakika ya 72 ya mchezo. Dakika ya 72 ya mchezo Msudani akafunga. Pia dakika ya wanasema dakika zile zilivyokuwa zinaenda za lala salama, dakika ya 85 ya mchezo Clatous Chota Chama aliweza kufunga dakika ya 85 hivyo kuweza kukamilisha.